Okoka vizuri. Mnasikia kile anasema? Maana Mungu hata ni kainchi kadogo kama hii Kajiado hii town. Mungu hata ruhusu hiyo nchi imalizwe, maana ikiisha hii Biblia itakuwa ni bure, na Mungu hawezi achilia hiyo. So kenye atafanya, atatoa moto kutoka mbinguni imalize wale maadui zote, na hiyo ikitendeka atakuwa ameshachukua wale ambao wameokoka. Aachie shetani wale wengine waanze kutoangana na mabomu katika hii dunia. Uliza mwenzako, umeokoka? Sitarudia kenye nimesema. Naomba ukienda kwa page yetu utasikia, utaisikiza vizuri, because it is in the word of God, inaitwa Bible prophecy. So kenye kinaendelea saa hii katika Middle East kinaweza trigger kurudi kwa Yesu tena haraka. Kwa hivyo kaa ukiangalia mawingu kabla ulale usiku, unapiga magoti, unatubu dhambi zote. Kama kuna wakati sio wa kufanya dhambi ni wakati huu. Oh. Kwa hivyo kuna wakati watu wanatenda dhambi. Tafadhali, saa hii ni saa za kuangalia matukio, ukiangalia na vile Biblia inavyoelezea dalili zote za kurudi kwa Yesu ambaye anaitwa Masia na kuweza kunyakua kanisa lake kulingana na Bible zimenukia, yani zimenukia tena kwa haraka. So Father God, even before we sit down, the Bible says that we pray for the peace of Jerusalem. Mi naomba na microphone maana Biblia imeniambia hivyo. Naomba amani ya Middle East katika jina la Yesu. Hiyo eneo ambayo ina vita ndio Abraham baba wa mataifa alikokuwa anaishi. Huko ndiko Adam na Eve walivyokuwa. Ni hii dunia, sio mbinguni. Tunaombea hiyo eneo kwa jina la Yesu. Kila mmoja ambaye anapenda Yesu, anapenda Mungu na anapenda, anajipenda na anapenda hii dunia, siaombe tu kwa dakika mbili tu. Fungua kinywa chako, kama ni Kijaluo omba upako Ruth katika hiyo eneo. Kama ni kwa Kikamba omba tu, tangaza tu neema ya Mungu. Tuna lugha yote yote ile, naomba niwasikie tu dakika mbili. Nimewaambia already tunakaribia dakika moja. Tunaombea Middle East kwa ujumla katika jina la Yesu. Twatangaza amani katika hilo eneo la Jerusalem. Twatangaza amani. Tunakataa kuinuka kwa mwisho, kwa vita ya mwisho ya dunia. Twatangaza kwa jina la Yesu amani ya katika dunia twaitangaza. Tunaomba kutoka kwa haya madhabahu katika jina la Yesu. Yesu, unapenda watu wako na ulisema unawapenda kama mboni ya jicho lako. Twatangazia hilo eneo likapate amani katika jina la Yesu. Hawatamalizana na nuclear, hawatamalizana na mabomu, hawatamaliza dunia, hawataanzisha vita tu ya dunia. Twatangaza katika jina la Yesu amani katika Mashariki ya Kati. Twaitangaza, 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 twatangaza uhai wa wote ambao wanaishi katika hiyo region. In the name that is above every other name, the peace, the peace, the peace, the peace, the peace of God. In Jesus' name we pray. Simseme amen. Naomba tukae chini. Bwana Yesu atukuzwe. Once more we thank God kwa mababa wote. Leo ni Father's Day. Tunaombea wanaume neema ya Mungu, uwezo wa Mungu katika kile chote ambacho mnafanya. Boy child ana majukumu mengi sana. Yeah, that is the truth. Sijui ni siku gani baba yenu aligonjeka, na akigonjeka ugonjwa ya baba inakaanga aje. Sijui kama wewe ni mwanaume kwa boma, kama ugonjwa ya watoto na ya mama inakuwaga na uguzo kuliko ugonjwa ya mwanaume. Mwanaume hafai agonjeke, mwanaume hafai akose pesa kulingana na dunia. Kuna majukumu ambayo mwanaume amewekelewa na sio majukumu rahisi. Na mnajua hayo majukumu, kama wewe ni mzazi mwanaume ama mwanamke, hivyo hivyo ndivyo uliwekelea babako majukumu. Mungekosa kitu, haungelaumu mami, ungelaumu mwanaume. So the boy child ana majukumu mazito sana. In fact, Anaambiwa kabla mwanaume aongoze popote pale, lazima aweze kuongoza boma yake vizuri. Kwa katika First Peter, he has to be able, he has to be able to lead his family well. Mnaona Adam alivyofeili katika majukumu yake kumtunza mke wake, shetani aliingilia. So the responsibility ya mwanaume ni kama ya Mungu. In fact, mama haambiwi apende Bwana kama vile Mungu anapenda wanadamu. Mama anaambiwa anyenyekee kwa Bwana. Lakini mwanaume anaambiwa apende mama kama vile Mungu anavyopenda kanisa lake. Unakosea, Mungu anakusamehe. Kwa hivyo wamama wanafaa wakosee sana na wasichana na wasamehewe sana. Nao wanaume wanaambiwa submit. Sasa naomba niulize, mwanaume ndiye anayefaa kupenda msichana kwanza ama msichana ndiye anafaa asubmit kwanza? Kila mmoja aniangalie hapa. Najua niko online, naomba niwaulize swali mzito sana. Babako ndiye angefaa apende mamako sana, mamako kama hajanyenyekea kwake. Juu saa zingine wamama wanakuwa vichwa ngumu. Nao wanaume pia wanakuanga na shida ya kupenda. If kuna mtego, trial, jaribu ambalo mama ama msichana linamsumbuanga sana na adui hawezi ruhusu hilo, anakataaga nalo, ni kitu kinaitwa submission. So the greatest test, according to Pastor Solomon, si ati research nimefanya, the greatest test of a girl or a woman, jaribu trial ambayo huletewa na shetani kubwa, ni hilo la submission. Na unaona kabla mama submit kwa Adam bwanake, kuna mahali adui alimsikilia wivu akaona anafaa submit kwake. Mama akaamua kusubmit kwa shetani na ikawa na shida. So mtego na mtihani mkubwa wa wasichana, naomba nirudie, nisikizeni, msijifanye hamsikii, nasema tu hapo. Mtihani mkubwa sana wa wasichana wetu na wamama ni kitu kinaitwa submission. So kila mama na kila msichana anafaa afanye research ya kitu kinaitwa submission. Naye mwanaume, mtihani ambao ni mkubwa sana na tunaangukanga tena zaidi ni kupenda. Ni kupenda. Na sio kupenda tu, upende kama vile Mungu anavyopenda. Hiyo ni mzito. Na unajua upendo wa Mungu unasamehe tena kwa haraka. Na kama kuna kitu hushinda wanaume wengi ni kusamehea kwa haraka. Hebu angalieni Yesu msalabani. Hata kabla ya msalaba, mwizi amekatwa sikio. No, wenye walikuja kumshika, the abductors wa Yesu. Peter alitoa njora na akamkata huyu jamaa sikio. Ngojiri, kaa chini baba, kaa tu chini, relax tu, kae tu chini ndio tusi create ka kitu, to avoid a lot of movement, daddy, and you're blessed. So alimkata sikio. Alipokatwa sikio, Yesu alichukua na akalirudisha. Msamaha wa haraka. Kama kuna kitu nimekuwa nikiomba Mungu kama mwanaume na kama pastor, in line with the word of God, nikuwe na msamaha wa haraka. Nielekezeni mikono, semeni tunaombea pastor wetu neema ya kusamehea tena haraka kama vile Yesu anasamehea. Simseme amen. Haya, inueni huo mkono tu, nataka tuombee wamama wote na wasichana. Tunaombea wamama wote na wasichana neema ya kusubmit tena haraka in Jesus name. Simseme amen. Mimi niliwauliza swali hamjanijibu. Kwa wengi ambao tumelelewa na wazazi wote wawili, ni nani ambaye alikuwa anajukumika vizuri kwa mwingine? Ni babako ama ni mamako? Juu babako angefaa kupenda mamako kama vile Yesu anapenda dunia. Hadi Yesu akakufa kwa ajili ya, akajitoa uhai kwa ajili ya.
Question. Ni babako aliyependa mama sana na mama akakataa kumsubmitia, ama ni mami alinyenyekea na baba hampendi? Swali la pili, kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anafaa aongoze, achukue hatua ya kwanza katika hayo mambo mawili, submission and love? Hello, simuniangalie tu vizuri hapa, tuache aibu ndogo ndogo. Si mimi napenda mama, si mama naye anafaa submit. Sasa niangalieni hapa, wacheni kujimisi waulizi yenu. Alafu mama, nikushangaze, wengi hapa 99% ngojiri, kaa hivyo umekaa, kaa hivyo umekaa, simama, simama. Hivyo ulikuwa mikono ilikuwa wapi? Aya, simama ukiwa tu hivyo. Kuja hapa. Kuja. Aya, kamera, kuja hapa kwa madhabahu. Hivi venye ulikuwa ukiwa kwa kiti. Sasa wengi karibia, nikiongea kuhusu submission na love, wengi kwa ibada wako mikono iko hivi. Weka mikono. Nataka tufungue watu, fungua watu, weka mikono chini. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu nakupenda. Pokea upendo kwa jina la Yesu. Tumpigie makofi. Body language inasema ukikaa hivi, you are close. In other words, mtu ukiona unaongelesha mtu ama anakuongelesha, amo ni aje? Utanibebea Biblia ama utanibebea? Mnasikiza injili yenye nahubiri ama hamsikii? Yesu anawapenda sana. Na Yesu akasema, njooni kwangu enyi wote wenye mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Ambia mwenzako, weka mikono vizuri ndio upokee neno la Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. So hamjanijibu bado, nataka tu niwarushie tena. Si mmesema ni Father's Day? Nyinyi mmesema. Ni nani anafaa? Ni baba anafaa apende? Okay, ni kijana anafaa apende msichana kwanza, ama ni msichana anafaa anyenyekee kwanza? Eh? Rudia, sema tu amo. Kijana apende kwanza. Unaona umeonea boy child. Biblia inasema kijana apende kwanza ama msichana submit. Mimi nawafunza principle mzuri sana. So kikiumana kwa nyumba, tuseme bwana na bibi wamekosana. Ni nani bwana ndiye anafaa ampende mama kwanza ama ni mama anafaa anyenyekee kwanza? Okay, nawaachia hiyo. Mkuje next Sunday. Nitawajibu off the camera. Kumaanisha next Sunday wale wananiona nyumbani ndio niweze kuwajibu vizuri, wakuje kwa ibada wasikilie hapa. Sio nitawajibu vizuri bila kamera. Ndio wale wako nyumbani waweze kusikia nani anafaa asubmit kwanza ama nani anafaa apende kwanza. Bwana Yesu atukuzwe. Let me get back to the word of God. Nimekuwa nikihubiri hapa series ya Successful Christian Living, na tuna mambo kadhaa ambayo tumesikiza kwa wiki tatu ambazo zimepita, ni ya muhimu sana. Mafunzo husaidia. Mafunzo husaidia. Kama hiyo point nimewaambia hapa, nataka muiwaze. Na ningesema wazee, pendeni, pendeni wa mama, naachilia roho ya kupenda, naachilia, alafu ama niseme wamama nyenyekeeni, waachilia roho ya kunyenyekea. Pasipo kuwaelezea venye kunafaa kuwa, unaweza baki umechanganyikiwa. So you need to know, you need to know. There are some things you need to know, na Mungu atakubariki zaidi. Bwana Yesu atukuzwe. So kuna mambo ambayo tumekuwa tukishiriki mahali hapa, na ni ujumbe ambao ni wa Successful Christian Living. And I want to appreciate everybody ambaye alitupeleka, over 30 something people. Tulikuwa na kesha Nairobi Holy Ghost Kesha, Post Church Apostle Daniel. Tulibarikiwa sana. Wote ambao walifika na wote ambao walikuwa wanatutazama, Mungu awabariki zaidi. The miracles of God were flowing in a great way. Na tunaamini hata hapa miujiza ya Mungu itatembea. Testimony zitaflow. Kanisa litajaa hadi kule nje kwa jina la Yesu. Tunaomba hiyo neema. Nionyeshe marafiki zako, nikuonyeshe kule unaenda. Kama neema ya miujiza iko, hata hapa iko kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. So one of the key things ambayo itakusaidia katika kusonga mbele katika maisha ni kitu kinaitwa maombi. Ambia mwenzako maombi. And I'm going to share for the next several minutes concerning prayer. And then we shall pray together. Na tunaamini kile ambacho tutaomba hapa Mungu atatenda. Yule ambaye anahitaji uponyaji tunamtangazia na atapona kwa jina la Yesu. Na ndio tumeanza kwa kuombea taifa la Israeli. Praise the name of Jesus. So I shared about several things, successful Christian living. Na ni Sunday kadhaa zimepita, nikaongea kuhusu tunahitaji watu ndio tukaweza kukua. Nikasema kuhusu maombi ndio inatusaidia. Number one, nikasema spiritual gifts na nikashare kuhusu spiritual gifts, the Holy Spirit. Nafikiria kuna vitu kadhaa nilishare kuhusu hizo gifts, lakini kitu ambacho nilikuwa nimeruka ni prayer. Na nasikia kwamba kwa maana tulisema ya kwamba maombi ndio inasaidia mtu ana access nguvu za kiungu. Nguvu za kiungu. Ni vizuri ni share briefly concerning that. I know tumeongea kuhusu vikwazo zinazozuilia karama, tukazisema zote. Tukasema how to discover your gifts, tukaongea kuhusu family issues. Na family issues tuliongea kuhusu vitu mingi. Dealing with evil family tree. Kuna vitu fulani tu zinakuwa katika familia. Tukasema jinsi ya kuweza kuzishinda. Sihitaji kurudia hizo zote. Na one of the things areas tulisema ni kuhusu covenant, engaging the covenant. Tukaongea kuhusu seeking the prophetic assistance. Hiyo ni mhubiri anakuombea na anakusaidia. Sisi na mom tunasaidia na tumesaidiwa na wahubiri wengi wakubwa. But currently mhubiri mwenye anatuombea na anatusaidia na ni mhubiri ambaye anapenda hili kanisa na wanaliombea sana ni Reverend Daniel Gitahi na Apostle Daniel Gitahi na Reverend Lea. Na tumeona baraka za Mungu. Personally nimeona baraka za Mungu. Mama ameona baraka za Mungu. Tumeona kanisa Mungu akitenda. So we honor that anointing. So hiyo inaitwa seeking for prophetic assistance, na ni ya maana sana. Unahitaji watu ambao wameinuka. Hatuwezi inua watu kama sisi wenyewe hatujainuliwa. Hatuwezi nenea watu kama hatujanenewa. Hatuwezi waambia mnyenyekee kama sisi wenyewe hatujui kunyenyekea. Hatuwezi waambia mtoe kama hatujui kutoa. Hatuwezi waambia msikize kama hatujui kusikiza. Kwa hivyo kabla baba ama mama uambie watoto wako wasikize, msikize mama, mpende mama. Usiambie watoto wakupende. Mami na wewe usiambie watoto wako wanyenyekee kwako. Nyenyekea kwa bwanako, wataona itaflow. Itaendeleza hiyo kwa Family Sunday. Family Sunday. Family Sunday. Tunaombea marriages in Jesus name. Tunatangaza neema ya Jehova katika jina la Yesu. We pray for families. You are blessed in Jesus name. So nataka kudwell kidogo na roadmap for prayer. Maana kuna disciplines kadhaa, spiritual disciplines ambazo Mungu alituachia. Na moja ya hizo discipline ambayo ni ya muhimu zaidi labda kuliko zote ni discipline, ni tabia ambayo ni ya maombi. Kuna kitu cha pili ambacho kinaitangwa fellowship. It's a discipline. Yesu ange fellowship na wanafunzi wake, angeenda aombe, waombe chombo, boat, aingie ndani, watu wakuje wengi, mara nyingi zaidi ya wale wako hapa. Sikiza, na ana fellowship nao. Ndio unaona maandiko inasema usikai acha kusanyiko. Sikizeni, kusanyiko la wenye haki. Mmoja anaweza fukuza 1,000 lakini wakiwa wawili. Kamba ya vinini tatu, kamba tatu ikiwa imeunganishwa kuwa moja, kuikata ni ngumu. Na nikawaambia samaki huenda zikiwa nyingi ndio ziweze zionyeshe adui, shark, zimuonyesha hawezi zimeza, kakiwa kamoja kanamalizwa. Nikawaambia wakati wanyama tumekaa hapa na zebras na ngatata na vitu kama zile swara, wale ambao wamekaa kwa hiki kichaka ya Kajiado, ikikaa moja peke yake ni rahisi kuwindwa. Naye mwenye kuwinda akienda kuwinda peke yake Nilikuwa naona vijana wakiingia kichaka tukiwa wadogo, wanaingia na unakuta anaingia na umbwa kama sita. Na ni sungura mmoja tu ameenda kuwinda. Lakini hao umbwa juu ni wengi wataenda washike na walete. Yeye kazi yake ni kukata huyo na ku. So wingi husaidia sana. It's important. Kwa hiyo pia maombi ya mtu mmoja ina nguvu kama vile maandiko imesema. Lakini pia maombi ya watu wengi. Kanisa ikiwa na mtu mmoja wawili pia ni kanisa. Naomba niwaambie kulingana na maandiko. Lakini kanisa ikiwa na watu wengi, Sunday school watoto wengi, praise team watu wengi, shule ikiwa na watoto wengi, hadi inapatiaga mwalimu confidence. Yes. Na pia wazazi. Kwa hiyo wale washirika ambao hukaa manyumbani na wanakosa kuingia kanisa lao, huwa wanakasirisha Mungu. Kwa sababu Mungu huwa anaona. In fact maandiko inasema shetani huwa anazunguka. Is it 1 Peter 5:7 and 8? Akitafuta like a rolling lion. Akitafuta huyo mmoja ambaye amejiweka kando ndiye aweze kumng'ata na kummaliza. Nionyeshe marafiki zako, nikuonyeshe kule. Because hauwezi kuwa wewe ni swara na unaungana, unaingia katika muungano wa simba, watakumaliza. So lazima pia ile team uko nayo iwe ni team mnakubaliana. It's a group or a formation yenye una feel ndani yako ya kwamba mnaweza progress pamoja. And that is the reason why we are here for prayers. We believe katika maombi, hapo ndipo Mungu huachilia neema yake na anabariki watu wake. Bwana Yesu atukuzwe. Ilifika mahali wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, na je, sasa karibu uende mbinguni, si utufunze jinsi ya kuomba? Yesu akawaambia, mkiomba ombeni hivi: Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe tu, ufalme wako uje. Aha. Mapenzi yako, the will for. Can we go ahead? Twende kwa tusamehe makosa yetu. Aha. Now, akawafunza. That is a model of prayer yenye Yesu alifunza. Lakini pia kuna maombi ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaomba baada ya kuachiwa hilo ombi la Our Father who art in heaven. I know we shall get into that. Na tuna request wale watu ambao hawajaingia new believers class. If you're a new member, kindly, probably hujaifunzwa new believers, unaweza remain behind. Tunaweza panga lisali moja, pangani. Kuna vitu ambazo nilifunza Baba Trisi, Pastor Pius, na unasikia akitoa ushuhuda. Do you know hili neno la Mungu linaweza kupatia kitu pesa haiwezi kukupatia? The word of God can give you something money cannot give you. It can. It has the potential and the ability to. Ile pesa iko ndani ya hili neno, hakuna yule ako naye, hata president wenu. Yaani nasema ile utajiri iko katika hili neno. Ya kwamba tunajua tukiona kitu fulani kitendeka, tukitafsiri, tukichukua hii manual, tunajua hapa ndipo tunaelekea. It is more deep. Very deep. So maombi ni kushare heart yako. Munisikie tu for the next 30 minutes. Ni kushare heart yako kwa Mungu. Kwa hivyo maombi, kitu cha kwanza unaanzanga nayo ni sharing your heart to God. Na pia ukishare moyo wako, kilicho ndani ya moyo, kenye hata labda huwezi share na rafiki yako wa karibu, unarudi una share kenye kiko ndani ya moyo wako. Of course una share na Mungu, and then unahakikisha ya kwamba unatafuta moyo wa Mungu. Naomba mnisikie tu. Most of the time tukiwa na shida tunapelekea watu zaidi. Una marafiki, wewe ni mama, una marafiki wa mama, unakuta unashare nao zaidi. Hakuna kitu hatari kama kushare shida na mwanaume wako, mwanamke wako, nimuite vizuri, your sweetheart.
Awe ni mwanaume ama mwanamke. Ushie na yeye na hakuna solution na hujaipeleka kwa Mungu. Huo moyo wako unafaa kwanza unapelekwa kwa Mungu. Na ukiupeleka kwa Mungu, rudi upelekee wanadamu, kunapatikana suluhisho. Pindukia mwenzako mwambie, kabla ushie na wanadamu, share na Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Praise the name of Jesus. Fellowship with God. Learn to fellowship with God. I once was working somewhere. Na ilikuwa ni hoteli kubwa sana Nairobi. And I know niko online. And then nilikuwa nasikia kuna gorofa ya tatu ningepanda juu kwa hiyo hoteli. Ningeangalia ng'ambo ile ingine 500 meters, kuna nyumba ya white peke yake nilikuwa nasikia ma Freemasons wanaingianga huko. People who worship the devil. Wangeingia na magari, waingie, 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 waingie hadi nashangaa. So saa zingine nikiwa na kazi ya usiku hoteli, mnajua utandaze vitanda, uoshe nyumba, ufanye kazi kama hiyo ya chakula. But ningeona na walikuwa naingia na wanaenda, sio kazi ingine. Ndani huwezi jua kile kinaendelea. But kazi yao kule ndani ni maombi ya kishetani kama inaombango. Now if witches, wachawi, kabla waroge mtu huwa wanafast na wanaomba. As a matter of fact, hakuna uchawi ambao unaweza fanya kazi bila hawa watu kufast sana. Ni ngumu ukute mchawi awe ni shosho ama awe ni mwanaume ambaye ni mnono sana, because hawa watu wanaingia katika riamu za uovu, ndio mission yao iwe accomplished. Haujaisikia msanii ruma zikisema mwimbaji wimbo wake umehit wa kidunia, kwa sababu huwa anawekwa kwa jeneza na anapikwa ndani ya hilo jeneza, amefungiwa siku tatu ndani ya coffin, anafanyiwa tambiko, sijui anapikango aje, sijui. Akitokea hapo aanze kuimba vitu zingine, unakuta watu nywele zinasimama hivi, lakini hawajui. Na hadi hata nasikianga kuna waimbaji ambao kwa meeting zao wataleta majeneza na watu wamejaa stadium. Mimi sipigi waimbaji, lakini unakuta kuna tambiko hufanywa na watu katika ulimwengu wa maadui ndio waweze kusucceed. Nao wale wanajua Mungu wanafaa kupokea neema ya kuomba vile Mungu wetu alivyosema tuombe. Semeni amina mzuri. Inaitangwa heart to heart. Na hii sio lazima iwe kanisa. Unaweza omba hata kwa biashara yako. You can pray everywhere. I remember a time dereva niliingia gari several years back, 3 years back. Na nikawa nimeweka earphone kwa masikio, nisikizeni. Na niliweka maombi. Kuna mhubiri ambaye hupenda kuomba zaidi ya lisaa kila siku. So mimi nilikuwa connected na huyu mhubiri, yeye anaomba tu. Anaomba tu scripture, maandiko anatangaza, wanaonisikia. Kidogo nilisikia watu wanapiga nduru na gari ina roll at the river. Watu wameitaa vitu za kiajabu. Wengine wamejeruhiwa wanapelekwa Shalom. Mimi nikatoka. My elder brother alipofika hapo, akaangalia vile gari iko, akaniambia, wewe acha nikupeleke hospital. In fact, my younger brother who is here, nilipofika Kajiado aliniambia kitu cha kwanza huendi kwa nyumba. Alinikuta huko kwa stage. Akaniambia hebu tuende hadi hosi, uangalie usiende kulala kwa nyumba ujikute mahali mbaya. But amazingly, nilitoka nikiwa mzima. Hiyo hospitali nilipewa Panadol peke yake. Why? Na watu walivunjika vunjika. Nilikuwa nimeweka maombi. In as much as devil hakuweza kujaribu, juu hiyo gari iligongwa na lori na ikakosa lose balance na ikaingia kwa mto. But the thing is, najuanga ile maombi ambayo nilikuwa naomba, simu yangu ilipookotwa, mwenye aliokota, naomba mnisikie, alikuta tu ni mhubiri anaomba. Rabadarabasha makatayanama. Wakasema tuna simu hapa. Nikasema simu yangu, because pia kulikuwa na polisi. Nimepoteza simu na nasikia kuna simu zimeokotwa hapo. Polisi yako. Waliniambia tuambie hiyo simu inakaje. Nikasema simu yangu ilikuwa naomba. Kwa hivyo kama haikuzimika bado inaomba. Nikaona mmoja amecheka na nimepewa. Because simu yangu bado ilikuwa inaomba, waling'ang'ana kuizima.
Juu tumekaa kando na huwezi pewa ya mtu mwingine juu watu walijaa pale. Kuna nguvu katika maombi. Kama singekuwa naomba siku hiyo, leo singekuwa hapa, ningekuwa nilioza zamani. Labda mama angekuwa mjane. Because shetani alikuwa amepanga nimalize that Friday. But prayer ikanisaidia. Adui alipata wakati wangu wa vita zaidi. Adui alikuta nikiwa katika maombi. Naombea mtu hapa kwa jina la Yesu. Wakati adui atakupangia siku mbaya, because anapanganga, ni kibaya sana kishetani. Anapanganga mabaya kwa watu. Siku atakupangia mabaya, hebu na upatikane at least ukisema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Usipatikane katika maeneo mabaya. I prophesy to you in the name of Jesus. So maombi ni heart to heart. Na unasikia tunaweza toka hapa na twende mahali tukeshe usiku mzima tukiomba na tunaangushwa chini na Roho wa Mungu. Kwa sababu tunajua tegemeo letu ni Yesu na maombi peke yake. Na huyu Yesu tuna access yeye kupitia kwa maombi. Now, maombi ni mtoto anafikia baba yake. Ni mtoto akijaribu kufikia baba yake. Umeona watoto wangu anakuja hapa. Anakuja na sana sana hata wasumbui mama yao. Huyu ananiambia, "Dad, nataka pesa ya kununua mandazi." Nilipatia sister yao 50 wanunue vitu kwa duka wakula kule. Lakini bado wameshamaliza hiyo 50 na hawaendi kwa mama. In fact mimi ndio nimeambia mmoja, nikamwambia hebu enda kwa mama mwambie kile unaniambia. Because wanajua baba. So maombi ni kama hivyo, umeona Ng'ang'a hapa na jenga. Wanakuja kwa baba. Naye mimi kuliko kukachuna, wakati nimeona sina 50 ingine ya kumpa ama ile ilitosha, namwambia nimemsukuma kwa mamake, bado nimempa solution. Are you hearing what I'm saying? Nina hakuna kitu kibaya, akuje anataka kunifikia na mimi nimemuinua juu, nimemzungusha, nimemrusha, na ananifikia kwa uzuri, na anajua hakuna baba mwingine anaweza fikia katika dunia. Maombi ni mtoto akiwa amelemewa na kile kimemlemea, na anamkuta babake, anamwambia baba, ni wewe tu unaweza nisaidia. Naye huyu sio baba kama wale wametuzaa, ni baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni huwa anasikia. Ukiguza moyo wake, na yeye atahakikisha ameguza wako. Ingia tu maombi tu, one of these fine days peke yako. Na kama huwezi hiyo, chukua nduthi ama tembea, ingia kwa ile ground iko kule juu. Hiyo ndio maombi katoloni yetu. Tembea tu kiasi, dakika 30. Ambia Mungu hadi ukisumbuliwa na mtu na kitu inakuumiza kwa roho. Naomba, najua tuko kwa mitandao, hata mi upenda. Like jana niliomba nikasikia sasa ni saa 5 na wacha nianze kuchat. Na nikaanza kuchat, si mnaona kwa page na chat. Ingieni kwa, nilikuwa na chat vizuri. Kijana mmoja akaniambia, "Hey, pastor, Kenya umeandika ni kizuri." Nimemuona hapa karibu mwaka mmoja umepita, lakini ako kaunti nyingine kazi. Na najua amezeeka na hana bibi. Na nikaanza kumnenea. Tukachat, namwambia kuna wasichana wengi sana warembo. Wewe kuja waambie mama kuunganishe. Ya. Ama mama kuombea kupatie mawaidha. So we were chatting. And let me tell you, huyo kijana hata kama nilichat naye live mkiona, alifurahi. Aliniwekea tu emoji twingi sana tu smile. Na nikajua baba amefanya kazi yake. Praise the name of Jesus. Hakuna kitu hatari kama mtoto anajaribu kuongelesha baba na baba hasikii. Now, baba wa mbinguni husikia. Naomba nirudie tena, alipoweka hiyo njia ya maombi, yani gari, nimeongea kuhusu gari. Hiyo gari niliingia Nairobi inifikishe Kajiado, lakini mahali tu adui akaingilia katika safari na akataka kukatisha safari yangu, sio ya Kajiado hadi ya hii dunia. Na kilichonisaidia nikaweza kufika Kajiado hata kama nilichelewa siku hiyo, kulikuwa na delay, nilifika hapa karibu saa 6 usiku, saa 7. Ni kwa sababu nilikuwa katika maombi. So Kenye wanadamu wanajaribu na njia zao wanashindwa, kunayo gari ambayo inaweza kukuwezesha na ukafika. Naomba nirudie. Kenye bwanako, kenye bibi yako, kenye pasta wako anaweza kuwa amejaribu kukusaidia akashindwa. Kenye washirika wa kanisa wanaweza kuwa wamejaribu akashindwa. Watu wenu wanaweza jaribu na wewe hadi ukue mzigo kwao, wachoke na wewe. Ile tu gari unaweza ingia na iweze kukufikisha inaitwa gari ya maombi. Ambia mwenzako lazima you have to board this vehicle. Niliingia gari ya Naekana, sikizeni, lakini hiyo gari ya Naekana haikunifikisha. In fact haikufika Kajiado, ilifika Athi River na safari ikaishia hapo. Gari ya dunia ina limit, lakini gari ya maombi, nimewambia simu yangu nilikuwa kwa maombi. Gari ya maombi ilihakikisha nimefika Kajiado, na sio kufika Kajiado tu, ndiyo huyu mimi hapa mbele yenu. Kwa hiyo mahali unataka boma yako ifike, unataka watoto wako wafike, the greatest vehicle, gari ambayo ni nzuri zaidi inaweza kukufikisha pale ni gari ambayo inaitwa gari ya maombi. Kama huombangi kila siku, pokea neema hata kama ni ya dakika 5. Semeni amina mzuri. Na tusijifanye ati tunaombanga sote. I remember nikiwa a young believer, ningeng'ang'ana kuomba. Ningeng'ang'ana hata lisaa kwa wiki. Na kabla niokoke mimi sikuwa na niombe nini? Niliamini tu kukaa tu kuwa Mkristo mzuri, Kristiano mzuri. But of course after getting born again, I met some people ambao who are praying, na wakawa tunafunzana, wananifunza jinsi ya kuomba. Na bado sijaacha kuomba. Maana najua mahali nataka nifike. Sio president wa Amerika atanifikisha. Saa hii sikizeni, mahali taifa la Israel linataka lifike halitafikishwa hata na president wa Amerika. Ni maombi tunaomba. Au wanajeshi kabla waingie kwa hizo ndege zao, na raia wote juu wengine wamejificha kwa bunker za underground. Wote wameshikiliwa na maombi. Hakuna kazi inaendelea Israel. Na ukiona taifa la Mungu likiwa hakuna kazi inaendelea, ni kukula tu, wanakula tu, wakule washibe, wanarudi kwa mashimo. Jueni kuja kwa Yesu kuko karibu. Maombi ni baba anaambia mtoto wake well done, kenye umefanya ni kizuri. So hivyo kile unafanyaga hii dunia, the only way unaweza pata amani. Naomba niambie wamama hapa na pia wanaume, usiongojee moyo wako uponywe na bwanako, hata haiuponya. Asante kwa hizo amen mbili ya mama Kanyina ya mama. May God bless you. Aha. Wanaume, leo ni Father's Day. Usiongojee mama yeyote yule hadi mamako aponye moyo wako. Because mamako alikuzaa, anang'ang'ana na kuponya moyo wa babako na wengine, ataponya wako aje? Na mamako sio mponyaji. Huo tunaimba tunasema, wewe ni Bwana uniponyaye. You are the Lord that healeth me. Wakati moyo ni mgumu, wakati umejaa stress, wakati unasikia una uzito wa roho, ingia tu kwa maombi kidogo, ng'ang'ana tu na kuomba. Pokea neema ya kuomba. Kuanzia ibada ya leo natangaza. Nashukuru kwa hiyo mikono mbili ambayo pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Kuna amani unapata hata mambo yakiwa mabaya aje. Wakati unaingia tu kidogo unakaa. Kuna saa, do you know hata pastor saa zingine anaombanga nasikia hii maombi nimechoka. Nakuja nakaa kwa hii madhabahu chini. Naangalia juu, naambia Mungu nisaidie tu hapa. Nisaidie tu. Help me now. Ushaipiga magoti. Kuna saa unaweza omba masaa matatu, kuna hata manne. Kuna saa unapiga magoti dakika 5 unasikia oi ngai, Mungu nisaidie. Hata wakati kama huo bado Mungu anakuaga. Mungu ni kama huyo baba, ni zaidi ya huyo baba ambaye anapenda mtoto wake sana. Hadi ukimulilia ako pale anakuambia you shall make it in life. Ng'ang'a amekuja. Trouser wamenunuliwa waist the same. Ng'ang'a anaitangwa akakonde kidogo.
So leo alisahau kuitisha mamake belt. Ni mtoto mdogo, lakini ni ile trouser inakuwaga na. So Ng'ang'a amekuja hapa akaniambia, "Dad, hii trouser yangu nika inateremka. Nika inateremka." Nikamwambia, "Na ya brother yako?" Akaniambia, "Yako ni kanono." So tuko hapa, nyinyi mnafikiria tu tunahubiri hapa, lakini tuko story zetu pale. Alafu akaniambia, "Ni aje? Tufanye nini?" Mamake ako kwa madhabahu. Mimi kwa sababu unaona hii ujumbe already ingekuwa iko cancelled nikiwa pale. Nimeenda kumfungua kifungo, akaniambia, "Daddy, naonwa." Nikamwambia, "Hawawezi kukuona, mimi nataki si una kasuruali kandani. Hawawezi." Akaniambia, "Usiniletee aibu hapa." Nikamtaki, alafu okay, ina ile nini za kushika, lakini nimeiturn tu kidogo tu ikashika belt. Sasa hii anakimbia kila mahali. Maombi ni kama hiyo. Yeye hangefikiria kenye anavaa afanye, lakini amekimbilia kwa baba, naye baba amempa instant solution. Hata kama belt imesahaulika, already solution imepatikana. Naomba niombee mtu hapa ambaye anasikia nguo zinaanguka. Kuna solution. Ambaye anasikia maisha yake inashuka chini na kutangazia kuna solution. Can I hear a good amen? Mungu sio hata saa zingine pastor anatumika tu na Mungu. Mungu anakupa suluhisho na litangaza katika jina la Yesu. Aya. Baba wa dunia anaweza kosa kupatia watu solution. Saa zingine unaenda kwa dadi yako, hata hawa watoto wangu kuna saa hata mimi uchelewa kulipa school fees hadi nakumbushwa mara kadhaa. Mimi ni mzazi kama wengine. Ama mnafikiria pastor akumbushangu school fees ya watoto wake? Na saa zingine hata wanaweza andikiwa note na mwalimu, remember to pay kwa mahali pale pa homework, lipia mtoto wako karo. So sio lazima baba aweze kukupatia kila kitu unahitaji wakati wowote. Na ndio maana Mungu hujibu maombi na mambo matatu. Anakuambia ndio, na tunapenda ndio, hadi ile wimbo ambayo inasema ndio yako. Ndio nataka. Hata mimi sipendi, napenda kuambiwa ndio tu. Ndio, ndio, ndio Bwana. Juu tunataka ndio. Basi saa zingine huwa Mungu anajibu hapana. Sio mara moja. Ati wamekuja hapa na niambia, "Baba, tunataka tupe pesa ya nini? Maswiti." Naambia hapana. Sweet ya mkuli. Juu mmoja kwanza ana shida ya meno na sitaki kuwe kama ya baba yao. Alikula sweet sana, anajificha anakula sweet. So inabidi ya replace meno zingine. So ndio. Hapana. Baba anajibungi hapana. Hata pastor kuna vitu unaweza fanya, uje kwa advice akwambie hizi mimi vyenye naona hapa ni hapana. Usiposikia shauri yako. What if wakati Pastor Pius alikuwa anafanya kazi ya sound, ningemwambia angeniambia yeye anasikia akue kinyozi ama akue salonist, na mimi na feel calling yake inafaa kuwa kwa sound. Ningemwambia hapa Baba Tracy ni hapana, hiyo ni ya mtu mwingine. Charles angekuja, Charles ako hapa, aniambie nasikia niwe kinyozi. Huyu ni yeye ameninyoa. Ana kinyozi ya nguvu sana pale town, inaitwa Unicats town katikati. So kuna saa mzazi hata wa mbinguni, baba wa mbinguni atakwambia hapana. Maanake kile unaomba sana sana, hapana nyingi zinakuanga ni kwa sababu kenye unaomba, nisikizeni, hakipelekani na mapenzi ya Mungu. Most of the time mtoto akija kuniambia afanye kitu fulani, nimwambie hapana, ni kwa sababu kenye ni anafanya hakipelekani na mapenzi yangu, kenye mimi nataka, kenye mama yao anataka. So Mungu anafunganga mbingu kabisa sana sana Wakati ambao, na naomba mnisikie vizuri, wakati ambao tunaomba nje ya mapenzi yake, maombi ni kuongea na kusikiza Mungu. Mungu huwa anaongea. Naomba nirudie. Mungu huwa anaongea. Nilisema ni communication ya mtoto na mzazi. Pasipo maombi, maisha yetu ya kiroho haiwezi kuwa mbele, itakuwa nyuma. Nitarudia. Sote tumeumbwa tukiwa spiritual beings, viumbe vya kiroho, lakini vinakaa ndani ya mwili. The body, the soul, the spirit. So the spiritual you is very live. Mwanadamu ana energy. Mwanadamu ana nguvu. To a point where ukipita usiku mahali na mtu amejificha, wacha tuseme ni hii barabara. Mtu ajifiche tu ndani ya hii gate na anakuchungulia. Na wewe upite kwa barabara. Hata kama humuoni, hiyo energy yako nayo utaifeel. Wanadamu wana nguvu. Na nguvu ya wanadamu yenye Mungu ametupatia inaitwa the spiritual life. Sasa mwanguko wa mwanadamu kenye shetani aliyapinga sana katika the Bible in the book of Genesis chapter number 3. Danganye mama wa kwanza na mwanaume wa kwanza, alicheza na kitu kinaitwa maisha ya rohoni ya watu. Maana anajua the spiritual life ya watu ikiinuka, hao watu wanakuwa hawezi shindikana. Kumbukeni Biblia inasema vita vyetu sio vya mwili na damu, bali ni za roho. So adui ambaye tunapigana na yeye unamshinda tu ukiwa katika roho. Na ndio maana kina Samsoni walizimwa rohoni kupitia kwa ngono. One of the most dangerous ways ya kuzima watu spiritually, it is immorality. Apostle alisema hapa na mnakumbuka. Dangerous. Ilizima mtu ambaye nguvu zilikuwa zinashuka kama hizo Mungu anasema zitaangukia Israel. Akiwa peke yake Samson angeshinda hao wote wanapigana na mabomu. Power ilikuwa inashuka moto, inamuinua, anatembea kama Superman. Anamaliza kile anafaa amalize kwa niaba ya taifa mzima peke yake. The spiritual life. Hiyo ndio Mungu alimpa kuanzia akiwa mtoto. Lakini ilizimwa na kitu kinaitwa lifestyle. Tabia ya kurudia na kurudia na kurudia na kurudia. Naomba tu niongee tu kweli hapa, tusaidie. So it is only prayer. Prayer tu ndio inanisaidia, inakusaidia. Unashinda mwili. Angalieni hadi dini zenye ni dini kabisa. Unakutaka tu wanaingia wanaomba na zile vitu wanaomba nazo. Sitaki kusema. Vitu zingine zinaguzagwa hivi na zingine za wanaomba. Kwa sababu wanaamini pasipo maombi. Why is it that even politicians, and I thank God for counselor, why is it that politicians hawawezi anza lolote? Ingia kwa mheshimiwa yoyote yule, kama ni Mkristo utakuta Biblia hapo juu ya meza. I happened to enter into one office. Na hiyo ofisi ni ya wakili mashuhuri. Juzi, I think nilikuwa na kuna washirika wawili tulikuwa nao. Ana ofisi kubwa. Lakini ile kitu ilicatch attention yangu. Kuingia tu kwa ofisi nilikuta Gishoi hapo na Mama P wamekaa chini. Ile kitu ambayo ilicatch attention yangu ilikuwa ni Bible. Sikiza, nikashika nikamuuliza yule wakili na hii nayo, akaniambia hiyo ndio kila kitu. Alafu chini ya hiyo Bible kuna sheria zote za makoti na Kenya. Lakini nilipo ya appraise Nilipo ongea vizuri ya hiyo mambo ya afahamu hiyo kuwa na Bible pale, alishika kwanza vizuri, akaiweka vizuri, ikiwa juu ya katiba ya Kenya. That means spiritual life, hata ukiingia State House leo, pasipo hii Biblia hii, kuna watu hawangeitawala hii Kenya. Simseme amen. There is a truth. So hata wale mnasemaga ni wabaya zaidi, hii prayer life hii, mwizi msalabani utamkuta mbinguni. Kwa sababu tu aliamua tu ombi kidogo tu ya dakika kidogo, akaielekeza kwa Baba kama mtoto na Baba, naye Baba akamjibu mara hiyo hiyo, maana aliomba kulingana na mapenzi ya Mungu. So hakuna kitu ambacho, naomba niseme hii na itawasaidia, inatusukuma, inasaidia boma zetu, inasaidia biashara zetu kama maombi. Say a prayer. Nilisema kuna ushirika, ni discipline Mungu aliweka, kuna kutoa sadaka, tithe, pia ni kanuni Mungu aliweka. Ushirika nilisema, kuna maombi, kuna mambo mengi sana ambazo ni spiritual disciplines Mungu ametuwekea. Reading the word of God, devotion is a spiritual discipline. Lakini the greatest of all ni maombi. Kwa nini tuombe? Luke chapter 18 verse number 1, Yesu alisema wanaume na wanadamu wanafaa kuomba kila wakati. 18 verse number 1. Pray always. Luke 18 from verse number 1. One day Jesus told his disciples a story to show they should always pray and never give up. Always pray. Matthew 26 verse number 41. Mungu hawezi mkamilisha kazi yake hii dunia pasipo maombi. Hawezi. Kumaanisha kama kazi yake ni bwana awe na furaha na mwanamke ama bibi yake, naye mwanaume awe na furaha na bibi yake. Hiyo ni accomplished work. For that work to be accomplished, prayer. If ni kazi, if ni chochote kile Mungu anataka atende katika hii dunia, hawezi. Wamechagua gari ambayo anatumia ni maombi. So mkiona watu wakiwa rabada katala mashatala manaya ribada, hao watu wanafanya kazi ya Mungu itendeke haraka. Oh. While they were eating, he said, I tell you the truth, one of course will betray me. 41. 26:41. Angalia vile anaambia wanafunzi wake, keep watch and pray so that you will not give into temptation, for the spirit is willing but the body is weak. Saa zingine ukisikiza mwili, huyu ni Yesu anasema hivyo. Ukisikiza mwili, you can never pray. Acts chapter number 12 verse number 5. Akatufunza kupitia kwa wanafunzi wake ya kwamba adui aliingilia disciples wa Yesu baada ya kuachwa na Yesu, na ikawa Herode ameua James, amemuua kwa kumkata kichwa, wengine walikuwa wanapikwa kwa nyungu, na akaamua ameshika Peter anaenda kumuua na yeye. But while Peter was in prison, the church prayed earnestly for him. So number one, go to the King James Version if you can. King James. Prayer was made. Kumaanisha watu ndio hutengeneza maombi. Aha. Sikiza. Ndio Mungu ajibu. Lazima watu, kama vile mnaingia mnatengenezewa viatu kwa factory. Chakula unatengeneza. Kama wewe ni salonist, unatengeneza watu nywele, Josephine na wengine. Kama wewe ni mtu wa stima, unatengenezea watu. Kama vile Mwangi anatutengenezea pale, hizi zinaenda online. Maombi hutengenezwa. Na usipotengeneza maombi kinaumana. Kama watu hawangetengeneza maombi, huyu Peter angekufa.
Naomba nikuombee kwa jina la Yesu. Sasa nimemaliza ibada, nimemaliza sasa ni maombi naomba. Na kutangazia kwa jina la Yesu. You shall manufacture prayer in your life. Prayer shall be made out of your life. Mungu alikuumba utengenezage maombi. Kabla utengeneze wanadamu, kabla utengeneze biashara yako, kabla utengeneze boma yako, tengeneza maombi. Na kutangazia hiyo neema kwa jina la Yesu. Naombea kila mmoja ambaye yuko ndani ya kanisa the grace to make prayers. Number 2, hiyo inaitangwa petition. Number 2 ni kitu kinaitwa persistence. Go to the same scripture. Usitoe kwa screen. Inasema, but prayer was made without ceasing. Hii maombi ni maombi ya kuendeleza. Tuliumbwa tukiwa viumbe vya kiroho, tumuombe Mungu ambaye ni roho. Na wanaomwabudu kwa kweli ni wale ambao wanamwabudu katika roho. Sikizeni. Hii maombi hata kama si eti niombe mfululizo bila kufanya lolote, lazima ukae na life ya maombi. Never give up hata wakati hakuna results. Shida yetu ni wakati umeomba na haijajibiwa una give up. Never ever give up on God. Hata mambo yawe magumu sana, kataa kukufa moyo. Kwa maana ukiendelea kuomba Mungu atakujibu. Pokeeni neema ya persistence. Umeona? Ndio maana 20 years ago Pastor Solo alikuwa anaomba. Hapa nyuma yangu kuna maombi. Mam ameingia msitu ya Kirinyaga akiwa msichana wa miaka 10 na kitu. Anafikiria wenzake wako kwa msitu, kwa tule tunyumba tunajengangwa twa magads. Ana realize timu ilitoka, amebaki msitu peke yake na msitu ina majambazi. Hiyo maombi ndio na bado anaomba hadi wa leo. Tunaomba tuendeleze katika jina la Yesu. As long as una nguvu, usikufe moyo. Si unakulaga kila siku? Hata ukifunga unafunga, lakini bado utauma ka kitu. Hata ya siku 7 si unaumaga ka juice na ka biscuit ka kitu kadogo kadogo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo hauwezi ishi bila maji na pia chakula. Then tusiishi katika hii dunia bila maombi. Natangaza moyo wa maombi. Hakuna mikutano kwa makanisa watu wanakuja wachache sana kama ya maombi. Kuanzia leo natangaza mikutano ya maombi ijae. Ijae kuliko ibada. Kimbia tu ukiingia maombi na utaona kile Mungu atafanya. Ukijua hiyo ndio gari na itakuacha. Sikiza, kuna kitu nataka bwanako abadilike, kuna kitu nataka kanisa lenu libadilike, kuna kitu nataka mtu apone mahali, kuna kitu nataka mtoto wako apokee mahali fulani. Na unajua hilo lisali moja la Thursday wewe mama. Unajua hilo lisali moja la wanaume, hiyo Tuesday saa 2 hadi saa 2:30 hadi saa 3:30. Ndio gari, ndio hiyo gari. Ndio hiyo gari. Una miss hiyo gari, mambo itakuwa ingine. I prophesy to our men and our women. Haya, usikubali lolote lile lifanye ukose gari ambayo inakusukuma kwa destiny yako. Niliwapa example ya huyu mama nikamwambia already huyo ni msichana wake mmeona kwa page. Sijui kama amesomea wanahabari. Lakini kizungu yake gai. Nilisikiza kizungu mama, juu alituma kwa TikTok kwa nini? Alitumia mama. Kizungu ya Stella sina na nina degree. Ni ile maombi inasukumwa na mama yake. Sio mara moja amekuja juzi wakati ametoka Dubai. Nikiwa kwa ofisi nasikia anaomba, hajui niko kwa ofisi. Hivi hii maombi itafanya uingie Gikomba uchukue documentary ujikute unaingia ndege. Tukiwa tumezubaa zubaa hapa. Natangaza hiyo maombi na ifanye kazi kwa jina la Yesu. Sharabana kataya. Ukiomba hautakuwa wasted. Nasema hautakuwa wasted. Njia rahisi ya kufika mbinguni baada ya kumaliza kazi duniani ni maombi. David alisaidiwa na maombi, Joseph alisaidiwa na maombi, Hana alisaidiwa na maombi. Wana wa Israeli wote, ma president. Oh, niko live. Kenye kimeshikilia Kenya ni maombi. Maombi itakuletea hadi yule alikuwa na kuoppose, mkae na yeye na ingie ndani ya box na awe mzuri kuliko wote. Maombi!
Haijalishi nani anaomba, bora unaomba Mungu aliye juu mbinguni, huyo Mungu anajibu. Naombea watu sasa kwa jina la Yesu. Na hii maombi sio ya siri. Biblia, rudi kwa scripture Mwangi, rudi tu baba. 12:5 inasema of the church. Hii maombi iliombwa na watu wa kanisa, haikuombwa mahali watu wamejificha. Shika mwenzako mwambie na kuhitaji ndani ya kanisa ukiomba. Mbinguni hakuna mtu atajengewa kanyumba kake kando, aambiwe enda ukaombe na hapo. Enda ukakae na hapo kwa itakuwa ni tunaomba pamoja. Wazee 24 hawajatenga tengwa, wanakuaga ni wanainama, wana inuka, wanaabudu pamoja. Hii maombi sio ya siri. Okay, kuna vitu ziko kwa moyo wako zenye huwezi ambia watu. Ati ulienda ukachukua kitu ya mtu ama ukaiba, so unakuja unasema mbele ya watu, unajua mimi niliiba hiyo shilingi 200 ya Onyango na Paul, na unasema na microphone hapa, eti hata mimi ndio kibeti ya Pastor Pius ilipoanguka, mimi Mungu mimi ndio nilichukua, nisamehe. Atakunyongea kwa ile gate kabla utoke. Kuna vitu unaomba kivyako, moyo wako na Mungu, na kuna vitu tunaomba pamoja. Natangaza kwa jina la Yesu. Na ndio maana maombi mazuri ni yale watu wengi wanaomba, hata husikii mwenzako anasema nini. Hebu nisikieni, husikii mwenzako anasema nini hadi ukitubu dhambi zako. Mungu, najua nilisherati, nakataa, navunja ngome hata mwenzako hasikii. Lakini ukiwa peke yako, si umesikia nikiomba maombi kama hiyo peke yangu, mnasikia wote. Lakini mungekuwa Nancy anaomba yake, nani anaomba mke wa Amo, nani anaomba hapa, yote imejaa. Unasikianga tu ni kama missile zinapita na hujui inatoka wapi. Maombi ya watu wengi ina nguvu na ina cover. Ina cover. Ukiona watu wanaomba zaidi ya 10 na ni hapa Cornerstone, ingia tu kidogo. Wakiomba na wewe omba tu. Ukifungua macho, because hujui nani mnaomba. Hizi kuna kijana amekuja hapa tunaomba, akapiga magoti kidogo, nikienda kumuombea nikasikia fungua macho, kumwekelea mkono, akanikuta amenikunjia ngumi. Hapa tu. Uzuri sikuwa peke yangu. Uzuri Onyango alikuwa na nani? Na wanaume wasiache pastor wao akae peke yake. Mngekuta nimenyongwa hapa. Ti pastor amekaa sana. Na mtu amesikia tu pastor akiwa hapa akaingia. Uzuri kulikuwa na wanaume wawili. Mama nani naye ni kuuza tu anauza, anajua wanaume ni kuomba wanaomba. We, ni kupigwa tulikuwa tunapigwa. Sasa Ngunjiri na vile una nguvu, ungekuwa hapo unaona ungenisaidia kukomboa huyo mtu. Alikuwa na nguvu, nilimkomboa kidogo, nikaona venye amekunjia Pastor Pius ngumi. Roho wa Mungu akaniambia mtulize huyu, mwambie akuje Sunday mummalizie hiyo kazi nyingi. Juu Ngunjiri atakuwa. Unajua Ngunjiri akimshika tu hivyo. Na jenga wangu. Fungua macho. Usiku ulipigwa. Kaanguka chini. Akainuka tena, bado sasa akaanza sio sana kimbiza Onyango. Naye Onyango nikaona amekunywa, jua Mjaluo naye. Koriba na mashata rabada. Alafu nikasema sasa Onyango sio pastor, wacha nimwambie we tulia, katulia. Nikamwambia Pastor Pius namba, mbona hujainiletea? Ama unamkomboanga tu na huko. Pastor Pius aliona huyu sitapigia simu, huyu ataharibu ibada. Sasa hiyo namba unipe nipigie huyu kijana anaitwa Lema na sio huyu Lema. Tumuite tumuombee hapa next Sunday kama ilibaki. Na juu mko wengi si mtatusaidia? Roho wa Mungu anasaidia katika jina la Yesu. Kuna daktari alienda, mteja akaingia, kumbe daktari hana security. Daktari tunajua mzee wa zamani.
Huyu jamaa aliingia, alikuwa na stress ya kichwa. So alinyonga daktari, akatoka vizuri akiwa anasmailia wale wengine. Daktari alishaenda Sayuni. Ukitaka kusikia hiyo story uliza Baba Jenga. Ni daktari ametibu Baba Jenga zamani. Ni mtu anajulikana. So wakaongojea, wakaongojea. Ndio mmoja akasema, ai, si yule jamaa alitoka. Kwani daktari na yeye wanapiga makelele. Unajua ni wagonjwa lakini wanapiga makelele wasaidiwe. Na I wish makelele kama hayo wangekuwa wanapiga kanisa yao wakiomba. Mtu mmoja akaingia, akakuta daktari anakaa kama alikuwa anaitwa Ojwang. Ameojwangiwa kwa ofisi. Huyu Ojwang huyu wa juzi amemalizwa na mapolisi wa Kenya. Huyu amekaa tu hivyo. Ametoa ulimi. Akapiga nduru. Na stori za huyo daktari ziliishia hapo na kliniki yake. So usikubali kujifungia nyumba moja na mtu mnaomba. Amua anacheka. Tuliitwa mahali na mtu akaniambia, Pastor, nyumba yangu kuna kitu. Ni mshirika tu, alikuwa mshirika, simuoni siku hizi sana. Niambia nyumba yangu kuna kitu inakuja, ina kichwa inakaa kama paka na mkia inakaa kama ya nyoka na inakuwa refu hivi. Ubaya akiniambia amo hako. Kuna vitu zingine ukiambia pastor, mwambie akiwa na mama mchungaji. Yule ambaye ni prayer partner wa nguvu. Ni mama mchungaji. So Amo alijua kenye tunaenda kupambana nacho. Ni jioni. Amo akapigiwa na Wambu simu. Hizo amenibeba na nduthi. Ananipeleka mission. Najua Amo ndiye anaongozaga maombi hapa. Oh, sharabanai. Kuna nguvu za Mungu mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. So tukaingia kwa hiyo ploti. Sasa Amo akaniuliza kwa nduthi, ni yule alikuambia eti Amo akajua sasa wewe ni pastor. Si eti Amo ni muombezi, si eti vitu zingine. Sasa Amo akajipanga. Lakini tukienda kweli mtu usikai mtu na mke wake ekana naota kabuti kwizioa, wachana na mtu na bibi. Juu ambao alikuwa anamuuliza uko wapi, anambia tuko na dad. So Amo tukaingia table room, tukaambia mtu akunywa chai. Kaangalia Amo uso. Unajua Amo anakuwaga na sura nyingine ya Attorney General. Hiyo chai nikikunywa nitakunywa peke yangu kwa hiyo nyumba. Ya Amo aliona kama naweza badilika. Nikue kikitu. So, mbona kajua hiyo kuna chai hapa. Mbia kaa chini. Amo hakukaa. Siku ingine ukitaka kwenda maombi beba Amo. Usibebe Lema. Ukibeba Lema mtamalizwa. Lema ni mzuri sana. Na boy atakula hiyo angekuwa amekunywa kitambo. Na akasema kama kuna ugali leta. Oh my God. So baada ya kuongea kidogo Amo anasikiza. Akaniambia, Pastor, sio hapa table room. Nina hapo ndani. Akiwa shirika mtatuonyesha mambo. Tuko live bado eh? Sawa tu Mwangi, weka tu live. Wacha wale wako nyumbani pia wafurahi. Sasa ni safari ya kutoka table room kwenda bedroom. Ni mshirika ako mbele na mimi niko nyuma, so unamfuata. Nikaangalia nyuma nione kama Amo. Ai guy. Siku nyingine nitabeba Amo na mama. Juu mama atasukuma Amo amwambie wewe ingia huko na baba. Hadi nikapata uoga. Unajua sasa ukiwa umeingizwa na huko bedroom na mshirika kwa mlango anakuangalia kama. So I got in the bedroom, we prayed, we prayed, we prayed, we prayed. Amo naye anaomba. Kwanza akiwa kwa mlango, Amo aliomba. Maombi yake ilikuwa inajaa karibu ploti. Sisemi Amo hana imani, ana imani, lakini Amo hivyo ulifanya ni vizuri.
Usiitwe na mtu tu na unakimbia tu. Hata ukija kushikwa kataa kidogo, ambia watu. So tuliomba na tukatoka vizuri na boma ikakuwa sawa. Praise the name of Jesus. Maombi huwa personal. Wacha nitoke kwa hiyo. Unto God, back to the scripture, namalizia. Unto God inaelekezwa kwa Mungu. Hii maombi huelekezi kwa wanadamu. Ni personal. Life ya maombi ni wewe na Mungu. 12 verse number 5. The same same scripture, Acts. Kuna maombi unaomba na watu mkiwa wengi, na kuna ingine kwa Mungu unamuaccess. Unaona? Unto God. Haya maombi kanisa lilielekezea Mungu. Naombea watu hapa katika jina la Yesu. Utakuwa na utatengeneza maombi kutoka ndani yako, na hayo maombi utaelekezea Mungu katika jina la Yesu. Hebrews 4:16. Hebrews 4:16. Dear God Almighty, Jehovah is worthy. 4:16. Hebrews 4:16. Inasema, let us therefore come boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Tunakuja na ujasiri, siogope. Kwanza ikiwa personal. These guys were not fearing anything. But now, haya maombi hawa specifically, zaidi ya maombi personal, kuna maombi inaitangwa proxy prayers. Proxy ni ile unaomba kwa niaba ya mtu. Naomba kwa niaba ya mama mchungaji, mama mchungaji anaomba kwa niaba yangu, na inasikiwa na Mungu. Intercessory. Naomba kwa niaba ya mama Jenga, ni mamangu, naomba kwa niaba ya baba Jenga, naomba kwa niaba ya wale tumelelewa pamoja, naomba kwa niaba ya sister zangu, brother zangu, naomba kwa niaba ya watoto wangu, naomba kwa niaba ya kanisa. Inaitangwa proxy prayers. Every time we meet here, wale wanaume ukuja hapa, tukimaliza juu naombeanga wote. Wote, kila mmoja na familia yake, namtaja jina. Nikimalizia yangu huwa naombea wale wengine wote ambao ni washirika wa hii kanisa. Hiyo inakuanga ni proxy na sisahau wingi. Na Mungu huwa anaisikia, na hiyo ndio kanisa ilifanya. Hadi yule anashindwa, tutamuombea tu kwa jina la Yesu. Si unaona? Rudi to hiyo 12:5. Kuna kitu nataka waone kwa hiyo scripture. Walikuwa na muombea. The church was praying for Peter. Maana hangejiombea ako jela. Natangaza kwa jina la Yesu. Kwa wale washirika labda wamelemewa na magonjwa, wamelemewa na mashida na wako nyumbani, tunawaitishia maombi. Tunawaombea neema ya kupona, neema ya kusonga mbele, neema ya kuinuliwa kwa jina la Yesu. Tunatuma maombi kama yale ambayo Danieli aliomba na Mungu akamtumia malaika akamsaidia. Ezekiel chapter number 22 verse number 30. Kila mmoja simama. Simameni, nimemaliza. Ezekiel 22 verse number 30. Natangaza hii neema ili kazi ya Mungu itendeke. 22:30 Ezekiel. Ili kazi ya Mungu iwe rahisi. Mungu anasema hivi, Jehovah is worthy. I sought for a man, nilitafuta mwanaume, mwanadamu katikati yao ambaye ange make up. Niliwaambia maombi hutengenezwa. Angalia ni jina kutengeneza bado liko hapo. Ambaye angetengeneza maombi, ndio hiyo maombi iwe hedge, na asimame katika pengo mbele zangu, for the land that I should not destroy it, but I found none. Kwa hivyo shida nyingi tunapata ni kwa sababu kuna mtu ambaye hajatengeneza maombi. Kuna mashida unapitia mengi kwa sababu kuna mtu hajatengeneza maombi. Twatangaza anointing ya kutengeneza maombi na iachilia kwa hili kanisa katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia mambo yanabadilika. Mwangi, can you put for me Matthew 18:18? Natangaza kwa jina la Yesu, kile ambacho kimelemea maisha yako kwa haya maombi, kwa hii ibada ya leo, natangaza kinaondoka kwa jina la Yesu. Hakuna kitu nifurahisha kama mama alitumana akasema nipatiwe anointing oil. Tuliomba. Nashukuru ako church. Na nikagawa hiyo anointing oil yake. Kwa hivyo alitoa sadaka kwa hiyo anointing oil. Hiyo anointing oil yake alinunua ndio nimenatumia iko. But we prayed with mom.
Inatu encourage ya kwamba bado watu wanafikiria kuhusu maombi, na watangazia kwa jina la Yesu. Neema ya maombi naitangaza. Boma zenu zitainuka, watoto wenu wanapona, famili zenu zinakuwa sawa. Natangaza biashara zenu zinabadilika kwa utukufu wa jina la Yesu. Kanisa linainuka in the mighty name of Jesus. Things are changing in your life. Matthew 18 nasema ni Yesu anasema, verily verily I say unto you, whatever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Ni nguvu ya maombi. Kumaanisha ile barabara, ile gari Mungu anatumia ili mambo yenye anataka ifanyike duniani kwa mapenzi yake, tukiitumia hiyo, na ni maombi. Tukifunga inafungwa, tukifungua inafunguliwa. Na watangazia kwa jina la Yesu. Wale wanaume wamefungwa na mapepo na maroho machafu, na wafungua kwa jina la Yesu. Simseme amina mzuri. Wale wa mama, sijui kwa nini sipendi kutumia jina mwanamke. Wale wa mama ladies wamefungwa, natangaza kwa jina la Yesu, wamefunguliwa wote. Somebody shout a good amen. Biblia inasema whatever we shall bind on earth shall be bound in heaven. Na kila roho chafu ambayo imekuwa ikifunga watu, ninaifunga hapa dunia na ninaifunga juu mbinguni kwa jina la Yesu. Ombi la pili, naombea wagonjwa wote. Mshirika yeyote ule ambaye ni mgonjwa, amefungwa na ugonjwa, nafungua maisha yake. Kwa haya maombi tunafungua maisha yake. Nimesema haya ni maombi ya kanisa, tukiombea huyo mtu mmoja. Tunamwombea huyo msichana ako hospitali, tunamtangazia uponyaji kwa jina la Yesu. Tunaombea huyo mama ambaye ako hosi, tunaombea huyo mzee ambaye ni mgonjwa. Tunafunga kila kitu ambacho hufunga maisha yake. Tunafungua maisha yake kwa jina la Yesu. Tunafungua baraka za hii dunia. Tunafungua uzima wa hii dunia. Tunafungua miujiza katika hii dunia. Katika jina la Yesu. We lose the victory of God in the mighty name of Jesus. Tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Biashara zote ambazo zimefungwa katika hii dunia, Mungu anasema na wana wa hii dunia. Nilisoma hii kwa watu waliokuwa hapa saa 11 ibada ya maombi asubuhi leo 11 asubuhi. Niliomba na nikasema ni kama nitafananisha nini kizazi hiki cha hii dunia? Luke 7. Sio lazima uiweke. Na Yesu akasema nitakifananisha na watu ambao wako ndani ya soko. Dunia ni kama soko. Kuna watu wanauzwa na wengine wanauza wengine. It is in the scripture. Wewe unafikiri uko sokoni, lakini kumbe ni kuuzwa, unauzwa na mtu. People do business za watu. Eti wanasema niliwapigia tarumbeta, I piped for them and they never danced. Kumaanisha watu katika hii dunia wanaimba nyimbo za watu wengine. Sasa ubaya ni ujikute wewe unafanya mambo ya mtu ambaye ni anakumanipulate akiwa mahali tu na roho za kichawi ama roho kama zile. Natangaza kwa jina la Yesu, kwa kila mmoja ambaye ananisikia, maisha yako haijafungwa na wanadamu. You are not, hautajikuta na character fulani na hiyo character sio yako. Na ikataa kwa jina la Yesu. Nasema na ikataa kwa jina la Yesu. Wewe sio soko ya wanadamu. Wewe ni mali ya Jehova. Maisha yako haitaongozwa na maroho zikiwa baharini ama zikiwa ziko ndani ya nyumba za waganga. Nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Navunja hiyo visirani. Simseme amina mzuri ninapomaliza katika jina la Yesu. Kulingana na mapenzi ya Mungu, natangaza yeyote yule amewekwa huru na Yesu yuko huru kabisa. Natangazia maisha yenu, mawazo yenu haitaongozwa na roho chafu. Your life shall never be manipulated by the devils. Do you know what they did to Samson? Walikuwa wanafanyia Samson uchawi. Samson anajikuta maisha yake sio maisha mzuri, ni maisha ya ukahaba kila saa, kila saa. Nasitaki kurudia hii scripture ya Samson because dunia sasa inakaa ni kama Roho ya Samson ndio inatawala. Yaani huyu sio kupenda kwake. Are you aware Rahab kahaba? Rahab kahaba na alikuwa ndiye mkubwa wa makahaba wote wa Israel na nchi jirani za hizo nchi zinapigana saa hizo zote. Ndiye alikuwaga ndiye kusema msichana mgani atauzwa wapi na ataenda kufanya kazi hizo zote. Huyu mama alipodiscern watumishi wa Mungu wawili, aliamua hawa sio wa zile biashara anafanyaga nazo, na maisha yake huyu mama ikabadilika kuanzia siku hiyo. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven. Haya maisha ni decision. Natangaza kwa jina la Yesu. Because zile roho zilikuwaga ziko pande hiyo ya Mediterranean, zimeboda Israel, zinakuwaga ni roho za kuuza watu, kuuza watu, kwediado, kuuza watu. Na hizo ni roho zenye hadi huyu mama Rahab hakuwa anajua, alikuwa anatumika kwa niaba ya taifa lao kuuza wasichana wote, kuwauzia watu wanaotoka Israel na kwingineko. Ilikuwa biashara chafu. Lakini huyu mama ilifika mahali tu akaamua hizo roho anatengana nazo na anaungana na watumishi wa Mungu wa kweli, na akasonga mbele katika maisha, na ndiye amekuja kuwa shosho wa kina Yesu. Natangazia wamama hapa, natangazia wasichana ambao wako wananiona kwa runinga katika jina la Yesu. Natangazia wanaume wetu ambao wamegongwa na roho za Samson. Kuna Mungu wa second chance. Kuna Mungu anayebadilisha. Natangaza mambo yanabadilika kwa jina la Yesu. Hatutatumiwa bila kujua. Hautatumiwa bila kujua. Natangaza kwa jina la Yesu. Hakuna roho zitakuattack, maana kuna hedge. Natangaza hedge of protection. I cover every member of the church. Kwa wale vijana hawajaoa, navunja kila roho ya kurushiwa ya usherati. Oa, akae na bibi kwa nyumba. Kwa wasichana wetu ambao hawajaolewa, na kila roho ya projected towards their lives na ikataa kwa jina la Yesu. Na watangazia wataolewa kwa jina la Yesu. Naombea sisi ambao tuko kwa boma, kila roho ambayo inarushiwa wanaume ya kuwamaliza na iondoa kwa jina la Yesu. Natangaza hedge round about our men katika jina la Yesu. Naombea wamama wetu ambao wako kwa boma na wazingira kwa damu ya Yesu. Natangaza wamama hawatakuwa wakitoka nje ya boma zao, na wazingira kwa damu ya Yesu. Natangaza hedge of protection katika jina la Yesu. Natangaza roho wa ushindi, natangaza roho wa baraka, roho ambazo zilipandwa Kajiado na wazee wa zamani na zinasumbua watu, na zivunja kwa jina la Yesu. Nisaidieni kusema amen. Wanaume watatulia na watoto wao. Watatulia na watoto wao. Nao wamama watatulia katika boma zao. Na achilia rakata ya nama roho wa maombi kwa jina la Yesu. Na achilia roho wa maombi kwa jina la Yesu. Nasimama katika pengo, nasema kama haijawaka kwa maisha yangu, hii maombi itafanya kazi kwa watoto wangu. Nasema itafanya kazi kwa watoto wangu. Siwezi sema ati maisha haijawaka. In my life mambo haijawaka. Na nirudi niseme haitawaka kwa watoto wangu. It shall work in the name of Jesus. Nasimama katika pengo kwa wengi ambao wanasema maisha haiwaka. Na kutabiria na kuambia mambo itakuwa sawa. Nasema mambo itakuwa sawa. Life shall be well. Your family shall be well. Your children shall be well. Kazi inapatikana. Mwili wako unapona. Can I hear a good amen? Things will work out for good. Natangaza mambo yatakuwa mazuri kwa jina la Yesu. Na yatangaza mara nyingine tena kwa jina la Yesu. Yale yanakaa hayawezi badilika, yanabadilika kwa jina la Yesu. Yanabadilika kwa jina la Yesu. Anayebadilisha, aliyebadilisha wanaume katika maandiko, anabadilisha hadi leo. Huyo wako anabadilika. Anayebadilisha wamama, alibadilisha hao katika maandiko, atabadilisha hadi kwako katika jina la Yesu. Aliyeinua kina Jabez ambao walilelewa na ngome za familia, akawainua kina Jabez kupitia kwa maombi. Natangaza kwa haya maombi Mungu atainua watu ambao wamekubalika, watu ambao hawana machungu. Na achilia neema ya Jehova. Can I hear a good amen? Praise the name of Jesus.
Nakutangazia, pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Unaombea partner mwenzako katika jina la Yesu. Leo hii hiyo breakthrough haijakuja kwa sababu labda Pastor Solo hajaombea huyo mtu. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu. Nakuombea kwa jina la Yesu. Njia zako zifunguliwe za baraka na miujiza. Mama amekuja hapa, ametukuta kwa ofisi 3 Sundays ago. Akatuambia, mimi miaka 8 sijapata mtoto na nimezunguka makanisa mengi na nimetoa sadaka nyingi sijapata. Umerudi hapa sikuitishwa sadaka hata mbegu, lakini nilipata mtoto ako kwa tumbo na amepita na mwezi. Atakuja hapa atoe ushuhuda. Tukamwambia kaa kwa ofisi, tukamaliza, tukamchelewesha, tukamalizana na watu wote hapa wageni. Mwishowe mama tukalipomaliza tumemweka zaidi ya lisaa, naye hakuchoka, amekaa tu na ni mjamzito na imepita na wiki kadhaa. Mwambia wewe, tukienda nyumbani ndio tulimwambia, tukamwekelea mikono na mama. Akajaribu kusimama, tukamwambia usimame, piga magoti, asipige, akakaa tu kwa kiti, tukamwekelea mikono, tukampaka mafuta hapa. Tukamwambia wewe, in the next 24 hours hautapitia operation, unajifungua vizuri. Wenye walikufunga usipate mtoto ndio hao wamekufunga usizae, utazaa. The following day asubuhi nikapata message 6:30. Pastor, no, pastor, naenda sijui naenda room ya kujifungua, muombe. Baada ya dakika kidogo message, nimebarikiwa na mtoto msichana. Natangaza kwa jina la Yesu, ambao wamefunga watu, hizo vifungo tunaziporomosha. Nasema zimeporomoka zote kwa jina la Yesu. Kuanzia leo biashara yako inasonga mbele. Kuanzia leo natangaza, boma yako inasonga mbele. Pendwa, natangaza. Kama umerushiwa roho ya kuchukiwa, unachukiwa hadi na yule mko ndani na yeye kwa nyumba, natangaza kuanzia leo hiyo roho inaondoka kwa jina la Yesu. Unabaki yule mtu Mungu aliumba. Utapendwa hadi ushangae. Kwa wale wasichana ambao wamedile, labda hawajaolewa, natangaza kuanzia leo wapate friends request za ndoa zaidi ya 50. Nasema friends request za ndoa zaidi ya 50. Najua hamsemi amen kwa sababu mnafikiria vibaya tu, hamfikiri vizuri. Si eti ni hao wanaume wote ama wawe ni unaletea mam, unamwambia mam, naona hawa ni 15, hawa ni wengine, nani unaona anaweza nioa? Mama anakuambia enda uombe, yule ana tabia hii na hii na hii na hii, huyo ni wako. Mama hawezi kuchagulia, lakini anakuguide character za kusonga mbele nazo. Ama dad pia. Natangaza kwa jina la Yesu. Nasema natangaza kwa jina la Yesu. Kwa wale vijana ambao wanasema hawataioa kwa sababu walipitia machungu fulani, nafungua maisha ya vijana wetu. Ndoa zitaongezeka kwa hii kanisa. Ndoa zitaongezeka kwa hii kanisa. Ngome za kwa kina kijana hazitazuilia kijana aoe. Ngome za kwa kina msichana hazitazuilia msichana aolewe. Natangaza kwa jina la Yesu. Nafungua kila moja by fire and by force in the mighty name of Jesus. Haya maombi ya kusongeshe mbele. Nasema ya kusongeshe mbele. Kwa wale watu wanahitaji kupewa kazi, maombi kusongeshe mbele. Kwa wale watu wanahitaji kuolewa ama kuoa, haya maombi ya kusongeshe mbele. Una overtake hizo laini zote. Kuna muujiza tumepata na tusitaki kusema online na mam. Watu wanapiganga laini miaka zaidi ya 4-5 ndio wapate kitu fulani, baraka fulani. Lakini sisi within a week pap, ni kusongeshwa mbele na roho. Natangaza kwa wale wanataka kazi, wasongeshwe mbele kwa jina la Yesu. Natangaza hiyo anointing, naitangaza sharabarakataya maribadabadamashandereria katika jina la Yesu. Kwa wale ambao wanahitaji uponyaji, sio lazima daktari afanyie mtu operation. Natangaza kwa jina la Yesu. Songeshwa mbele kwa laini ya uponyaji. Pona kwa jina la Yesu. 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 Akatarabanaya. Natangaza kwa jina la Yesu. Kwa wale ambao wamelemewa Na njia moja ama ingine, na kumekuwa na delay kwa maisha yenu, navunja hiyo delay, naivunja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na kusongesha mbele, na kusongesha mbele kwa jina la Yesu. You shall be at the front katika jina la Yesu. Roho ya delay na kuvunja watu na kuwaweka nyuma na ikataa kwa jina la Yesu. Naombea kanisa ya Cornerstone, kati ya makanisa ambayo yatakuwa mbele katika mji wa Kajiado. Natangaza kanisa la Cornerstone kwa mamlaka ya jina la Yesu, nalisongesha mbele, nalisongesha mbele, nalisongesha mbele, nalisongesha mbele. Simseme amen. Kwa miujiza ya Jehova, kwa wokovu wa watu, kwa baraka hii hata za wingi wa washirika, nasongesha kanisa mbele, nasongesha kanisa mbele, nasongesha kanisa mbele kwa jina la Yesu. Praise the name of Jesus. May God bless your life. May God favor your life. May God anoint you in a great way. In the mighty name of Jesus. Natangaza wale wamekuwa wana ming'ang'ano. I don't know. I feel like calling people at the altar, but I don't know. Just lift up your hands na kutangazia. Nasikia neema mzito hapa katika jina la Yesu Kristo. Naitangaza kwa kila mmoja hapa. Yote kama umekuwa na struggle in your prayer life, kwa dakika tu nataka nikuombee tu ombi fupi ya dakika moja. Just come, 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 kuja hapa mbele katika jina la Yesu. If umekuwa uking'ang'ana katika maombi, njoo tu hapa mbele nikutangazie neema. I won't even lay hands on you, I'll just speak katika jina la Yesu. Just come. I'm finishing in the next 2-3 minutes. I'm gonna be done. Katika jina la Yesu Kristo natangaza anyone ambaye umekuwa ukisikia there is a struggle in your life, you need God to do something in your life. Oh, Rabbanai. Just pray. Just pray. Obey. Obey, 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 obey. Katika jina la Yesu Kristo natangaza neema ya Jehova, neema ya Jehova, neema ya Jehova. Hey. If you speak in tongues, open your mouth. Dakika 3-4, we are done in Jesus' mighty name. Natangaza neema ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Sharabanaya marikatatatarabana reketereribadabadabadabadamana. Jehovah is worthy to be praised. Naitangaza hiyo neema katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. May God touch your life. May God move in your life in a great way. Sharakataya Marikata. Everybody pray. You can rise on your feet if you are seated down. God is gonna favor you. God is gonna bless you. He's gonna do you wonder. Natangaza neema ya maombi katika maisha yenu katika jina la Yesu. May God bless your life. The atmosphere of expectancy, kuongojea, ndio inaleta hiyo neema. Mungu atawatendea. Mungu atawatendea katika jina la Yesu. Hamtamalizwa kama Samson, hamtamalizwa, hamtakaa miaka mingi kama Hana venye alikaa. Hamtapambana kama vile Danieli alivyopambana, maana neema ya maombi inashuka na itangaza katika jina la Yesu. Wenye wangemalizwa kwenu hawatamalizwa, maana Peter hakumalizwa, kwa maana kuna kanisa lilikuwa linaomba. Everybody pray, pray, pray. Pray in the Holy Spirit. Pray. Make prayer, make prayer, make prayer, make prayer. Prayer was made, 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 prayer was made. Radarabashanda. Rebedediarabadabanamashanda. Katika jina la Yesu, moto wa maombi na utangaza katika maisha yenu kwa jina la Yesu. Natangaza katika tumbo zenu za roho. You shall pray, you shall pray, you shall pray, you shall pray. Natangaza hiyo neema ikashuka kwenu sasa katika jina la Yesu. Rabaraya marikata na masande reketererianta na masaya, katika jina la Yesu. Ambia Jehova awajaze na roho wake, maana Roho Mtakatifu ndiye anawawezesha kuomba katika jina la Yesu. Jazwa na Roho wa Jehova, fungua kinywa chako, omba kwa Kikamba, omba kwa Kimasai, omba kwa Kikikuyu, omba kwa Kiluo, Kiluya, omba kwa lugha yako katika jina la Yesu. Jazwa na Roho. Rabadadamashande reketererebadabanamoshaya marikatatataramasanda Intoropo sharamanaya randereriantana masatarama. Natangaza katika jina la Yesu moto wa maombi katika miili yenu. Natangaza moto wa maombi, tumbo lenu la roho likajae neema, likajae moto wa roho, likajae uwezo wa roho katika jina la Yesu. Reketerereba randereriantana masaya koriba na masande into robo sharamanaya. Natangazia Baba hapa uzima na nguvu za maombi kwa jina la Yesu. Hiyo kinywa chako kimefunguliwa kuomba, ulimi wako umefunguliwa kuomba, utabarikiwa na maisha marefu kwa jina la Yesu. Naombea Dinda kwa jina la Yesu. Sharabana mana mashande. You are blessed, you are favored of God, anointed in the name that is above every other name. You can speak in tongues in the name of Jesus. God is together with you. God is together with you to favor your life. Katika jina la Yesu naombea Baba. Jarabanaya rakataya namaya mareketereriantana masande. In the mighty name of Jesus, namtangazia moto wa Jehova, ataomba mambo yatatendeka katika jina la Yesu. Hiyo neema naitangaza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Rebererebosha. Natangazia Dinda kwa jina la Yesu. Neema ya maombi naitangaza in the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Naitangaza katika maisha yako the power of God, the grace of God. You shall pray and things will happen. Things will happen. Hiyo neema naitangaza katika jina la Yesu. I pray for you katika jina la Yesu. Mama Kioko, na kutangazia neema ya maombi katika jina la Yesu. You shall pray, things will happen. Mambo yatatendeka mazuri kwa maisha yako, mazuri kwa boma yako, kwa jina la Yesu. You are blessed. Speak in tongues. If you don't speak in tongues, open your mouth. The grace to speak in tongues is upon your life in Jesus' mighty name. Na kutangazia hiyo neema kwa jina la Yesu, you are blessed. I pray for you. Na kuombea neema, you shall pray in other tongues. The grace of God, the presence of God, the power of the living God. May God touch your life. May God do wonders in your life. Na kutangazia neema, neema ya maombi ishuke kwa maisha yako kwa jina la Yesu. You are blessed in Jesus' name. Na kuombea neema ya Jehova katika jina la Yesu. Neema ya maombi ya kusonga mbele na maombi katika jina la Yesu. Your life shall be full of prayer in Jesus' mighty name. Our sister here, na kuombea neema ya maombi katika jina la Yesu. You shall pray. Sharakataya marikata na masande intoropo sharamanaya. In the mighty name of Jesus, may God favor your life. May God grace your life in Jesus' mighty name. Na kuombea neema ya maombi katika jina la Yesu ikashuka juu ya maisha yako katika jina la Yesu. In the name that is above every other name, you shall pray during the day, you shall pray during the night, you shall call upon the name of the Lord, and things will happen in your life. I pray for you. Neema ya Jehova na itangaza juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. May God touch your life. May God visit your life. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. In Jesus' name I pray. Father, we give you praise. I thank you for this. I cover them with the grace of God. Na watangazia neema ya maombi katika jina la Yesu. In the name that is above every other name. Chochote kile ambacho huzuia muombe na kivunja na vunja vunja na watenganisha na falme za kwenu na watenganisha na falme za kulemewa. You shall access, you shall access, you shall access, you shall access, you shall access your job, you shall access your monies, you shall access your riches, you shall access your families, you shall access your business, you shall access in the name of Jesus. Na watangazia hiyo neema kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Naomba tuwapigie makofi. You are blessed. You are blessed in Jesus' name. Hallelujah. We thank God and we honor God. Father, we thank you for the entire church. We cover the church with the grace of God, with the presence of God, and the anointing of the Most High God. May the favor of God flow. May the grace of God flow. Katika jina la Yesu. Tunaomba watu wataomba zaidi, watamtukuza Mungu zaidi. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen and amen. Bwana Yesu atukuzwe. So we thank God and we honor him so very much kwa kila moja. Bwana Yesu atukuzwe. And I know hizo meetings za maombi zikikupata karibu, make sure umeingia na kuna mambo Mungu atatenda. Jina la Yesu litukuzwe. So we thank God. We just thank God. Hallelujah. So I just want.